Mwandishi, kwa majina anaitwa Boaz Paul, ni mfanyakazi wa Simba Logistics, na hii timu yote unayoiona hapa ni wafanyakazi wa kampuni ya Simba Logistics, na tupo hapa si kwa lengo lingine. Huu ni mkusanyiko unaoona, na hatuko peke yetu, tuko wengi, tukiwa na maana ya kwamba tuna mgomo kwenye kampuni yetu kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo nitayaainisha na kuyaeleza kwa kina ili kusudi kila mmoja anayesikia au anayeona aweze kupata ukweli wa jambo hili. Kimsingi tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kwenye kampuni yetu kizingatia swala zima la malipo, yani fedha ya safari, na katika hii pesa kuna vitu ambavyo haviko sawa humo ndani. Ukiacha tu ule usawa, kuna mambo ambayo sisi binafsi tunahitaji kuongezewa kwa sababu ya hali halisi ya maisha kubadilika na kila kitu kimepanda. Kwa mfano swala la mileage. Mileage sisi tunalipwa shilingi 247.45 kwa kilomita, jambo ambalo kwa safari yote inakubidi sasa ile pesa, yani ile pesa yenyewe inaisha tu njiani kwanza. Kwa maana hiyo hata huwezi kuacha chochote nyumbani cha kuachia watoto. Mwisho wa siku unajikuta unakaa Kongo mpaka siku 60 70 kwa pesa hiyo hiyo, jambo ambalo kimsingi halikubaliki. Na nafikiri pia kama kuna wataalamu wa mambo ya kuchambua namna ambavyo mtu anatakiwa aishi anapokuwa nje ya nchi. Kimsingi tunakuwa na mahitaji mengi. Sasa wakati mwingine tunakosa msaada, unaona, kwa sababu tu ya vile ambavyo pengine kampuni inavyotuchukulia. Sasa ili kuepukana na hayo mambo, tukaona ni namna gani sasa tuondokane na adha hii. Ni pale tu tulipoamua kuunganisha nguvu yetu na kuhusu kulilia mabadiliko ya maslahi. Tunataka tulipwe kuanzia kutoka shilingi 247.45 kwa kilomita. Kwa sasa tunataka tulipwe shilingi 500 kwa kilomita. Kwa maana hiyo hii itamsaidia dereva angalau kurani maisha basi, ili kuwe na uwiano familia, angalau watoto waweze kwenda shule. Wakati mwingine tunashindwa hata kupeleka watoto wetu shule, kama tu pesa ambayo napewa mimi kwa ajili ya safari hainitoshi kula. It means kwamba siwezi kufanya jambo lolote kwenye familia. Na haya ni mimi nayazungumza, lakini unaoona hapa nyuma hii timu yote ina jambo hili hili ambalo nalizungumza. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinawagusa madereva wote. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka nizungumze kuhusu swala la mshahara. Tumesikia serikali yetu pia ikiwa inazungumza kwamba Ausgeri inatakiwa alipwe mshahara si chini ya 200,000. Sasa unavyoona madereva hapa, sisi tunalipwa mshahara ambao anatakiwa Ausgeri alipwe. Huu ni dereva anabeba mali nyingi, anaendesha chombo cha mali nyingi, ambacho wakati mwingine sasa tunashindwa sasa kumudu familia, unajua. So, dereva huyu huyu, hiyo 200,000 ambayo tunaizungumza hapa, hatujazungumza NSSF kukatwa, kuna swala la NHIF imeshaingia hapo. Kwa kutoka 200,000 ukikatwa NSSF unabaki na 180,000. Ukikata NHIF humo ndani kuna 170,000. Rafiki yangu, kwa maisha haya ya sasa hivi unaweza ukamudu familia kwa 170,000, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kutoka 200,000 ambayo tulikuwa tunalipwa, tunataka tulipwe 700,000 kwa mwezi. Sawa? Ili angalau hata tunapoacha watoto wetu huko tunakokwenda tuwe na amani. Kuna wakati mtu unaishiwa pesa huko ughaibuni, unaanza kuiomba ofisi, unakuomba omba, bwana nitumieni 30,000, tumia familia yangu, jambo ambalo halipendezi kiukweli. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka nikizungumza. Lakini kuna jambo la tatu linalohusu mafuta. Dizeli ambayo inatumika kwenye magari yetu pindi tunaposafiri. Ofisi yetu sisi inatoa ratio ya 0.52 ambayo kimsingi wao walivyo calculate zile kilomita haziendani na kile ambacho kiko pale. 0.52 iko sahihi, lakini usahihi wake uko wapi? Ni kwamba kuna vitu tunavikosa pale. Unaenda kilomita 6,000 au zaidi ya kilomita 6,000. Ukipiga hesabu kwa kilomita 6,000 inakuja lita karibia 3,150 kama na 60 hapo. Sasa unaona hicho kitu, leo hii dereva upewe lita 2,950 au upewe lita 3,000. Manake hayo yanayokosekana hapo juu dereva ukayanunue, jambo ambalo sio sawa. We, tajiri, wewe ndo mmiliki wa chombo, umenituma niende safari nipeleke mzigo ambao wewe umetaka niupeleke. Lakini ni jambo la kushangaza sana kwamba eti dereva aanze kununua mafuta ambayo tajiri anatakiwa anunue, na yeye amepiga hizo hesabu, anaona haya mafuta yanaweza kaenda yakarudi, lakini kuna vitu tu havijakaa sawa hapo ndani. Hatutaki kilomita za kwenye ndege, yani kilomita za Google hatutaki, sawa? Tunataka kilomita ambazo gari inatembea, zile kilomita halisi, kwa sababu gari inazungumza. Kama umeenda kilomita 6,500 itakwambia. Huwezi kuniambia mimi nimeenda kilomita 5,500 au 5,700 wakati gari inaniambia nimeenda kilomita 6,000. Sasa hicho kitu hapo katikati hatujakihitaji kama madereva. Kwa hiyo tunaitaka ofisi sasa iendane na haya, yani kuwe na uwiano, kuwe na usawa, kusiwe na ile hali ya kumkandamiza mtu mmoja ili aonekane yeye afanye kazi inavyotakiwa. Hilo ni jambo la tatu, lakini kuna jambo la nne. Sawa? Jambo la nne linahusu overstay. Tunakaa sana nje. Sawa? Ukiacha tu kukaa nje, kule kuna maisha yanaendelea. Ukinitoa Tanzania, haina maana kwamba ndio nitaishi Tanzania basi kule sistahili kuishi. Natakiwa nile, nilale sehemu nzuri. Tunakaa maeneo ya migodi ambayo muda wote ni sumu. Tunazungukwa na sumu muda wote. Yaani umelala kwenye gari na hakuna jambo la hatari kama kulala kwenye gari ukiwa kwenye eneo la sumu. Sasa tunajiua wenyewe, yani tunakufa huku hakuna wa kutuonea huruma. Sasa haya maisha ya aina gani? Tutafika wapi? Yaani tajiri unaniajiri ili nikafie ughaibuni, alafu kesho naajiri mtu mwingine pengine labda hana uzoefu sana kwenye hii industry ya udereva, na unaweka naye anakufa. Sasa uone kama nguvu ya taifa inakuwa inapotea. Sasa ili tusife, kuna njia mbadala ambazo zipo. Makampuni mengine ambayo siwezi kuyataja, lakini yapo makampuni ambayo yamejiwekea utaratibu mzuri wa kumkinga dereva dhidi ya sumu. Kwanza mpeleke shule ajue nini maana ya sumu, na kila sumu anayobeba ajue madhara yake ni yapi. Radiation ya sumu aijue kwamba hii sumu ina viakisi vinamfikia binadamu kwa umbali gani, anatakiwa akae umbali gani, na gari aendeshe kwa kilomita ngapi kwa siku. Kwa hiyo ndio vitu vya msingi. Overstay tunataka dola 25 kwa siku, ambapo dereva akitoka Tanzania tu baada ya kuvuka kuingia Kongo, kwa sababu Kongo ndio sehemu ambayo tunatumia muda mrefu. Akishaingia Kongo tu, kuanzia ile siku ya kwanza, baada ya siku 14 dereva anatakiwa aanze kuhesabiwa overstay, ambapo kila siku anatakiwa tulipwe dola 25, kwa sababu kule unaweza ukabeba maji akaishia njiani. Utahitaji kunywa maji, utahitaji chakula, wakati mwingine utahitaji mboga. Huwezi kuvundika samaki brother ukaishi nazo siku 60, haiwezekani. Kwa hiyo lazima ule vitu ambavyo angalau viko fresh. Unaona? Overstay, hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano tunahitaji ile pesa ya sumu, ile inaitwa risk allowance kwa ajili ya sumu. Ile angalau dereva asilale kwenye gari kwamba wewe uko Tanzania Unalala kwenye gari. Hata nikitoka hapa saa hizi nikaenda Kongowe pale, sina hela kwenda guest brother, natakiwa nilale kwenye gari, nina sumu mgongoni. Niko Tanzania nalala kwenye gari, Zambia nalala kwenye gari, Kongo nalala kwenye gari. Imagine siku 60 unalala tu kwenye gari, unarudi bado unalala kwenye gari, unaenda kushusha bandarini, wakati mwingine unatakiwa usubiri pale, na wakati mwingine unatakiwa ulale kwenye gari pia. Sasa unaona hivyo vitu haiwezi ku make sense. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko. Yaani mabadiliko tunahitaji. Tumefanya mazungumzo ya muda mrefu na kampuni, tumekuwa na vikao vingi sana, tumekuwa tukijiexpress wenyewe, na wakati mwingine tajiri anaruhusu mawazo ya madereva kwamba ni nini ambacho wanakikosa, wanahitaji nini. Madereva wanajitoa sana, wanazungumza kila kitu, lakini still hakuna majibu tunaoletewa zaidi ya siasa. Siasa hatutaki, yani maisha tunatakiwa tuishi kama binadamu wengine wanavyoishi. Nashukuru sana.
Labda haya madai ambayo mmeeleza hapa mmeyatoa kwa muda gani na nini mabosi wenu wanasema?
Okay, ukiacha tu haya ambayo mpaka kufikia hatua hii tuliandaa waraka, yani barua tulipeleka kwa mkurugenzi wetu, alafu barua hiyo hiyo ikaenda kwa afisa kazi mfawidhi, alafu barua hiyo hiyo ikaenda kwa katibu mkuu CHAWAMATA, na tulitoa siku 7 kwamba ndani ya hizi siku 7 tunataka kusikia chochote kutoka kwa viongozi wetu kwamba wanasemaje kuhusu hili ambalo sisi madereva tumeamua kulifanya. Hatukutaka kufanya mgomo katika njia ambayo sio sawa. Tuliona tuzingatie sheria, tufate sheria na tuwataarifu kwamba baada ya hizo siku 7 wajue ni kitu gani ambacho tunataka kufanya. Huko barabarani kila mmoja amesimama mahali alipo, tumepaki magari sehemu salama. Mengine hapo Kongo. Kwa hiyo tuko sehemu salama. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, lakini tunachotaka ni pale tu tutakapotekelezewa jambo letu. Hakuna kitu kingine zaidi ya hapo.
Naitwa Castro Richard Luciani, nimeajiriwa mwaka 2014. Hili swala namuunga mkono ndugu yangu kwa sababu tulinyanyasika.
Usiseme unamuunga mkono.
Hili swala lipo muda mrefu na hii inatokana uongozi uliokuwepo ndani. Unajua siku zote Mswahili ndo anakujaga kubadilisha haya mambo. Umeona? Zamani sio siri, tulikuwa tunalipwa vizuri tu. Baada ya mwaka, sio ilikuwa mwaka gani ule, ndio yakaanza mambo zaidi ya miaka mingapi sasa, miwili au kama miaka mitatu sasa hivi mabadiliko haya yawepo kuhusu mafuta na hiyo na posho ya safari. Sasa kimsisitizo tunaomba hela tunayohitaji tulioizungumza hapa yani iongezwe, na mafuta nayo, hasa mafuta, kwa sababu sisi tushapakia tayari hapa. Mafuta tuliopewa sawa sawa na mafuta ya semi, yani 2450. Hayo mafuta unaenda wapi kwenda na kurudi? Haina cha gari mpya, kwa sababu hizo gari tulizopewa zaidi ya gari mpya, na gari hizo ndo zenye utata zaidi. Umeona? Ukiangalia wote tuliorudi watu wameomba mafuta, na hapo hapo watu wamekatwa kwa lita 3500. Hiyo sijui bei ya wapi, hatuelewi. Leo hii unanipakilishia hapa niende kwa mafuta ya 2450 kwenda Kongo hapo Lubumbashi, afu niende Likasi nikapakie kwa mafuta hayo kwa kilomita zao hizo walizo Google wenyewe wanaona yanatosha, ila ukizingatia kwa sisi wazoefu muda mrefu, kwa mafuta hayo hayatoshi. Mafuta ni ya semi, umeelewa blaza? Mafuta ni ya semi, kwa sababu mimi napakia tani 34 mpaka 35. Hiyo semi napakia tani 30 kwa mafuta hayo. Leo hii unakuja kunipigia mahesabu ya mafuta hayo, ukiongea na ofisi wanakwambia oh, sisi hayo Ndo hatuyajui hizo, ndo Google, hizo ndo tulizoangalia kwenye Google, kilomita ndo hizo hapo. Ukiwaletea zile Google za kwenye na nini kilomita za kwenye gari waangalie, hawazitaki. So najua muda wote tunawabana, umeona? Sisi tunahitaji hayo mafuta. Ukitoka hapa kwenda Songea kwa hizi gari wangetupa 3,200, umeona? Na ukitoka Dar es Salaam kwenda Kolwezi wanatakiwa watupe 2,750. Tukienda Tanga, kwa sababu hizo sehemu zote hizo ndo tunakwenda kupakilia. Tukienda Tanga watupe 3,000. Sasa wao kwa sababu wameziona gari mpya ndo wanataka kutubana kwenye mafuta hayo, na sisi tumeenda tilipu moja adha yake tumeiona. Leo hii mimi nimeenda kupakia Kisarawe na nimeweka mafuta Buguruni 140, nafika Kongowe, gari nimeenda kuipaki Kongowe, nakuja kupima mna lita 50 au 60 hivi. Wapige mahesabu kwa hizo zero zao sijui pointi 2 hizo au pointi 3, naelekea Kongo. Je, nitafika hayo mafuta? Unaambia ofisa anakuambia, oh, Google si tumeenda na gari sijui hivi na hivi kilomita pale. Sisi hizo hatuzitambui.